Katika Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 na wa 29, neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maneno haya ya Bwana Yesu ni maneno ya wito. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, kwamba Yesu anatuita. Huu ni mwaliko kwa kila mtu ambaye amelemewa na mizigo, kila mtu ambaye anajiona hawezi. Kuna mzigo, kuna mizigo ambayo umeibeba, kuna dhambi ambayo inakusumbua, ambayo unaona huwezi kuiacha. Lakini ukimkubali Yesu, ukiamua kuokoka na kumwendea Yesu, utabadilika. Yesu anaweza kukuokoa. Yesu atakusaidia kuacha hiyo dhambi. Yesu atakusaidia kutoka katika hayo mateso. Iko mizigo mbalimbali ambayo tumeibeba katika maisha yetu. Yesu anasema kwamba twende kwake tukaitue mizigo, twende kwake tukachukue mzigo ulio mwepesi. Mzigo ulio mwepesi ni neno la Mungu, neno lililo hai, neno linaloleta uzima, neno linaloleta faraja, neno linaloleta uponyaji, neno linalotupa ushindi katika majaribu, neno linalotupa tumaini katika mazingira ambayo yamekatisha tamaa, katika mazingira ambayo unaona hakuna tumaini tena. Neno la Mungu linakutia moyo kwa sababu Yesu yeye alishinda. Na anasema kwa sababu yeye alishinda na sisi tutashinda. Anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Kwa hiyo tuna wajibu wa kumwendea Yesu Kristo, tuna wajibu wa kwenda mbele za Mungu na kutua mizigo yetu. Kama kuna jambo lolote ambalo linatusonga, tumwambie Yesu. Usiwaambie wanadamu mambo yako, hawatakusaidia. Mwambie Yesu mambo yako. Mwambie Yesu habari zako. Mwambie Yesu matatizo yako. Mwambie Yesu changamoto zako. Mwambie Yesu kila kitu ambacho unaona ni kigumu katika maisha yako. Mwambie Yesu, yeye ndiye mweza wa yote. Yeye kwake hakuna lisilowezekana. Na mizigo wa Yesu ni upendo. Jambo analotuwekea katika maisha yetu ni upendo. Anasema amri kuu ametupatia amri mbili tu, kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Huu ndio mzigo, na mzigo huu ni mwepesi. Tutakapokuwa na upendo kwa Mungu, maana yake tutayafanya mapenzi ya Mungu. Anasema mkinipenda mtazitii amri zangu. Kwa hiyo tukimpenda Mungu na tukimpenda jirani, hakutakuwa na shida katika maisha yetu. Kinachotusumbua ni kwa sababu hatumpendi Mungu, maana yake hatutendi mapenzi yake. Kinachotusumbua ni kwamba hatuwapendi wengine, ndio maana tunaishi katika maisha ambayo mara nyingine unakosa amani, mara nyingine unakosa marafiki, mara nyingine unashindwa kuwa na mahusiano mazuri na watu kwa sababu ya upendo kupoa. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika wito huu ambao Yesu na mwaliko huu ambao Yesu anautoa na kutuita kwamba tumwendee yeye ili tumweleze shida zetu. Anasema wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini. Tujifunze kwa Yesu. Yesu ndiye kielelezo. Usimwangalie mchungaji wako, usimwangalie mzee wa kanisa, usimwangalie aliyekuhubiria injili ukaokoka. Mwangalie Yesu. Yesu ndiye kielelezo. Yesu ndiye kielelezo cha maisha matakatifu. Anasema tumwangalie yeye. Anasema yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na kwa kumtazama Yesu anasema mtapata raha. Maana yake iko raha ndani ya Yesu, iko amani ndani ya Yesu, iko furaha ndani ya Yesu, uko utulivu ndani ya Yesu, ziko baraka ndani ya Yesu. Ne? Kwa hiyo kama kuna shida katika ndoa yako, hakuna amani, mwambie Yesu. Kama kuna tatizo kwa watoto wako, mwambie Yesu. Kama kuna tatizo katika familia yako, kuna matatizo kazini kwako, mwambie Yesu. Mambo yote mwambie Yesu, usimwambie rafiki. Marafiki wa dunia wanabadilika. Marafiki wa dunia ni watu wanaokwenda na upepo kama bendera. Tuna wimbo wetu katika lugha ya kwetu, tunasema umwende vangu alikukyanya, avende vakwenenyi kuno avangi, vachanzi vadesi, umwende vangu Yesu Imile ndeni mbepali, avende vakwenenyi kuno vipungapunga ngita madete, ila Yesu imile ndeni mbepali, asipungapunga, kwamba marafiki wa dunia hii wanayumbayumba kama upepo, lakini Yesu hayumbiyumbi. Uyesu imile ndeni, imile ndeni mbepali. Yeye hababaiki, yeye hapelekwi na upepo, yeye ni rafiki bora. Wimbo unasema rafiki bora yu mbinguni. Kwa hiyo tafuta urafiki na Yesu, tafuta mahusiano mazuri na Yesu, tafuta kuwa karibu na Yesu. Achana na kuhangaika na marafiki wa dunia, achana na kuhangaika na majirani wa dunia. Tafuta kwanza mahusiano na Yesu, tafuta kwanza urafiki na Yesu, tafuta mahusiano na Yesu. Ndio maana.